Weka haki. Na ndio maana Biblia inasema haki huinua taifa, lakini dhambi ni aibu kwa watu wote. Ukitaka nchi iwe na utulivu, leta haki. Haki inazaa watoto wanaitwa amani, upendo, utulivu, uvumilivu. Kwa hiyo lazima kujifunza kutenda haki. Na hili jambo ni muhimu sana kwa ajili ya kila mtu aliye katika nchi ya Tanzania, hasa kwa wale wenye mamlaka. Nirudie tena hapa kama hukunipata, Mungu ataitumia Tanzania siku za mwisho. Liko jambo kule mbele linakuja. Mimi bahati nzuri sasa ni mwanasiasa na ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM, lakini pia nina macho. Mtu anaweza kusema Gwajima anasema una macho, sasa unachanganya kwenye secular politics na secular leadership na mambo ya kiroho. Ninyi wanasiasa mnakwenda kwa waganga nyie? Au nataka nikumbue? Nyinyi wanasiasa mna waganga. Waganga wanawaambia yajayo. Na wakati mwingine mnahukumu watu, mnapiga watu, mnawatupia watu mbali kwa sababu ya mambo yajayo. Mimi sasa naweza kuona yajayo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ninaweza kuona. I can see what comes in the future by the power and the inspiration of the Holy Spirit. Naweza kuona. Na naweza kuona kwamba CCM, chama changu, kama mtaamua kusonga mbele tu pamoja na kilio cha wananchi, mkakiginoa, mkakidhalau, mkasonga mbele tu, kule mbele tutaanguka. Narudia tena, kule mbele tutaanguka. Na maneno haya kwa sababu yako hai leo nimeyasema, tarehe ya leo mtakuja kuniambia. Na mtakapoanguka hakuna kitakachowatoa pale mlipoangukia mpaka kwa neno langu tena. Kwa sababu aonywaye mara nyingi akashupaza shingo yake atavunjika ghafla, wala hatapata dawa. Kwa hiyo mimi ni washauri kwamba ni vizuri sana kujifunza kusikiliza maneno yanayozungumzwa ili kwamba mambo yenu yawe vizuri. Lengo la kila taifa ni ustawi wa wananchi wake. Kila taifa lengo lake kubwa ni ustawi wa wananchi. Kwa hiyo viongozi wangu hawa, msinyamaze. Narudia tena, msinyamaze. Sasa ushauri wangu sasa kwenye mamlaka. Nataka kutoa ushauri sasa. Ushauri wangu kwenye mamlaka sasa hii twende vizuri. Nikishauri mimi, bahati mbaya sana, unajua, nafikiri watu wote wenye akili nzuri na wanaojua kuzitumia. Wenye akili nzuri na wanaojua kuzitumia, kwa sababu unaweza kuwa una akili alafu hujui kuzitumia. Wenye akili nzuri na wanaweza kuzitumia au wanajua kuzitumia, mtanielewa kwamba ushauri huu nitakuwa namshauri nani? Kwa sababu kama ninamshauri rais, rais ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, naye ni mgombea, hata nisikiliza kwa sababu yeye ni mgombea. Kwenye mifumo yetu ya nchi ya Tanzania hata wakumshauri huna, kwa sababu vyombo vya dola vinasikiliza political wing. Vyombo vya dola vinasikiliza mwanasiasa aliyechaguliwa kuwa kiongozi mkuu wa nchi kwa mujibu wa katiba. Vinamsikiliza anakwenda wapi, vinamsaidia kwa anakokwenda. Na ndio maana vyombo, mnielewe sasa kwa nini nilikuwa nasema kwamba kuna umuhimu wa vyombo vya dola kwa maana ya jeshi la wananchi, polisi Tanzania, jeshi la polisi Tanzania, jeshi la magereza, jeshi la uhamiaji, jeshi la zimamoto na uokoa, usalama wa taifa. Muwe, yani tufike wakati tunakokwenda kuwe na sheria inayowaletea kujitegemea fulani. Niliita mimi semi autonomy, yani kujitegemea fulani. Yani mtengenezewe mazingira ambayo wakuu wa vyombo wote kuanzia wa kwanza, wa pili, labda wa tatu, wa nne pale, wasiondolewe madarakani hovyo hovyo mpaka sababu ya wao kuondolewa madarakani ipelekwe bungeni na kamati ya bunge ya mambo ya nchi za nje na usalama iangalie, je, hawa wakuu wa vyombo hawaondolewi kwa sababu wamelinda maslahi ya taifa? Ili sasa vyombo viwe na uwezo fulani wa kujisimamia vyenyewe peke yake. Inapotokea nchi haieleweki, wakuu wa vyombo wawe na uwezo wa kukaa wakaulizana, jamani, chini ya mwenyekiti wao CDF, mkuu wa majeshi, wanaulizana, jamani, kule nchi nakoelekea mnaona ni sawa? Hali hii mnayoiona ni sawa? Miaka 5 ijayo nchi hii ni sawa? Wawe na uwezo, an independent ability, a semi-autonomy capacity ya kuweza kureason na kutoa maamuzi fulani ya kuziendea mamlaka. Wamwendee aliye kwenye mamlaka Ya ofisi ya rais. Sio lazima wawe Samia. Watu wengine wajinga, kila ukisema rais wanakimbia Samia. Rais ni taasisi. Wamwendee taasisi ya rais, wamwambie Mheshimiwa Rais, kwa tathmini zetu sisi vyombo tunakoelekea huku sio salama. Mheshimiwa, acha kuelekea huko, nenda kushoto. Waseme hivyo kuhusu uchumi, waseme hivyo kuhusu kilimo, waseme hivyo kuhusu umeme, waseme hivyo kuhusu maji, waseme hivyo kuhusu usalama, waseme hivyo kuhusu siasa. Unajenga nchi imara. Nchi imara inaanza na vyombo vya dola imara. Nanisikia vizuri? Kwa hiyo ndio maana unaona kama hapa nashauri, lakini hata mimi mwenyewe najua hivi ni nani wa kupokea ushauri sasa. Kwa sababu vyombo vya dola na wenyewe wanasikiza mamlaka iliyochaguliwa kikatiba. Na kiongozi wa chombo cha dola akiambiwa jambo asilifate kama lilivyo, kuna consequences zake. Na yeye anaona, bwana, mimi kiongozi wa chombo cha dola na familia na watoto na kazi na maisha yangu yote nimeyatumia ndani ya jeshi la polisi au ndani ya jeshi la wananchi au ndani ya uhamiaji au ndani ya jeshi, nikipoteza kazi. Kwa hiyo mtu anakuwa yuko compliant, sio kwa sababu analinda maslahi ya nchi, anakuwa compliant kwa sababu mtu amejengwa na woga. Na ndio maana ni muhimu siku zijazo lazima vyombo vyote vya usalama viwe na semi autonomy, kwamba unapotaka kumuondoa IGP, unataka kumuondoa kiongozi anayefuata, bunge lijue na lizione sababu. Unapotaka kumuondoa DGIS, unamuondoa na doi wake na didoi wake na viongozi walio chini pale, bunge lijue kwamba je, humuondoi kwa sababu amelinda nchi. Unapotaka kumuondoa mkuu wa jeshi la uhamiaji, unataka kumuondoa CDF pamoja na chief of staff wake pale, bunge lijue. Tukilinda vyombo namna hiyo, vyombo vikawa strong, vyombo vitatulindia maono yetu. Ndugu zangu, mnajua vizuri mimi nilivyopambana bungeni kutetea habari ya dira ya taifa. Tangu niingie bungeni mpaka wabunge wenzangu nikionwa nataka kuzungumza wanasema dira ya taifa. Nimetetea dira ya taifa kwa sababu ili nchi iendelee inahitaji kuwa na maono. You cannot develop without a vision. The Bible says without vision people perish. Lazima uwe na maono. Maono ni dira ya taifa, mwelekeo wa taifa, agenda ya taifa. Kwamba taifa linaanza kuona miaka 100 ijayo. Na hata hii tuliyopitisha hii ya miaka 25 ni ndogo, tutakiwa tuwe na miaka 50 mbele au miaka 100 mbele. Hakuna taifa duniani lililoendelea kwenye regime moja. Narudia tena, hakuna taifa duniani limeendelea kwa regime moja au mbili au tatu nne. Kunakuwa na vision. Anaingia rais A, anatimiza vision hiyo hiyo. Anaingia rais B, vision hiyo hiyo. Anaingia rais C, vision hiyo hiyo. Anaingia rais D, vision. Lakini sisi shida yetu, unaona, kwa mfano nikurudia tu, nishawahi kusema haya. Anaingia rais wa kwanza, anasema viwanda, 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 Mwalimu Nyerere. Anaingia rais wa pili, Ali Hassan Mwinyi, sio mbaya, hasemi viwanda, anasema ruksa. Kitu tofauti kabisa. Anaingia rais wa tatu, Benjamin Mkapa, anauza vile viwanda vilivyoanzwa na Nyerere. Ameuza, amebinafsisha vyote vyote vyote. Na kwenye kitabu chake Mkapa anakiri kwamba kati ya makosa aliyofanya ni kubinafsisha viwanda bila kuweka proper supervision. Anakubali, na alikosea, lakini viwanda vishaondoka. Anakuja kuja Kikwete, naye ana jambo lingine. Anakuja kuja Magufuli, anaongelea tena Tanzania ya viwanda, viwanda vile vile ambavyo mwenzake aliviuza, anang'ang'ana kuwa navyo. Anakuja kuja Magufuli, yeye mwenyewe anasema hapa kazi tu, naye uelekeo tofauti. Kuja kuja Mama Samia uelekeo tofauti, Nyerere uelekeo tofauti, Mwinyi uelekeo tofauti, Mkapa mwelekeo tofauti, Jakaya mwelekeo tofauti, Magufuli mwelekeo tofauti, Mama Samia mwelekeo tofauti. Sasa na hizi tofauti, kila tofauti moja ni kinyume cha nyenzake. Utafika? Mimi nikuulize, utafika? Kwa hiyo mimi ninachosimamia ni kusimamia vision ya nchi. Haki itendeke kwa mkono wa sheria. Mtu anayedai haki awe na ujasiri wa kuipata haki yake wakati wowote. Kilio cha watu wanyonge wasio na wa kusimamia kiwe dhahiri katika nchi ya Tanzania. Ni muhimu kweli kweli.